Mwaka fulani nilikuwa Mbeya kwenye kongamano parokia fulani, sihitaji, na nikakutana na bwana mmoja alikuwa anafanya kazi TANESCO I think, yeye kama engineer fulani hivi. Sasa alikuwa na shida nyingi kwenye kazini, lakini pia alikuwa na shida na mke wake. Tukaongea, nikamwambia don't worry. Wakati napita na msalaba, tena siku ile ilikuwa ni uponyaji kwa njia ya msalaba, nikamwambia we mlilie Yesu. Nikitokeza na msalaba tu popote ulipo, anza kupiga yowe peke yako kumwambia Yesu, leo usinipite, lazima leo nipone. Na wakati ule alikuwa mgonjwa wa ukimwi. Alikuwa na shida kazini, walikuwa wamemtenga, hawampi kazi, hawampandishi mshahara, karibu anafukuzwa na kadhalika, bado ni mgonjwa. Kwa hiyo ana headache ya kazini, ana headache ya afya, ana headache ya familia. Nikamwambia umefika. Kweli. Wakati napita na msalaba, namsikia anaanza kulia. Niligeuka kuangalia nani analia, nikamuona ni yeye. Ile namfikia sasa, alining'ang'ania. Akasema aliyoyasema yaliyokuja kichwani mwake. Kweli baada ya hapo alikuja kushuhudia, alipona. Alipona. Alipona 100% alipona. Na kule kazini alirudi. Amina wapendwa? Amina. Alipona. Ni hili neno tunalosema hapa. Ndio maana nawaambia tutembee na hizi kweli.